Namaste. Aina hizi za stretch ama minyumbuliko ya shingo, mabega na mgongo vinafaa sana kama umekaa kwenye kiti muda mrefu, ama umeegemea kwenye laptop unaandika, ama umekuwa kutumia sana simu, ama unajihisi tu yani umechoka sehemu za mabega, shingo na mgongo wa juu, kwa sababu ni sehemu tatu zinazobeba misongo mingi ya mawazo na uchovu utokanao na mawazo mengi. Ukiwa umekaa kwenye kiti chako au umekaa hata chini, anza kuzungusha shingo pande mmoja kwanza. Nafanya hivyo ukiwa unapumua kwa ujazo. Zungusha mara kadhaa, kati ya mara 5 ama 10, alafu pumua taratibu, rudisha shingo upande wa pili, una reverse ili shingo lipate sehemu zake zote mbili. Rudisha shingo katikati baada mara 10 kila pande. Anza kukubali ile kukubali ya nguvu ile. Unanyoosha shingo kwa nyuma, unalinyoosha kwa mbele. Kumbuka yote haya unayafanya ukiwa unapumua pumzi yako ndefu. Ukishamaliza hapo, chukua mkono wako wa kulia, nyosha juu, shika sikio upande wa pili. Kumbuka tukiwa shule ya msingi tulikuwa tunashika hivi. Taratibu livute shingo lako kuja upande wa kulia, huku bega la kushoto ukiwa umeliachia chini kabisa, na unaangalia mbele. Tafuta pumzi zako hapa mbili. Unahisi misuli inavyoachilia. Misuli inaachilia. Fanya pumzi zingine hata tatu kitaka. Ukimaliza badilisha tena vile vile upande wa kushoto, mkono wa kulia na bega la kulia vimeachia. Achilia hiyo stress ya kwenye shingo iende. Na pumzi ndefu hayakuachilia. Fanya pumzi kadhaa hapa. Muhimu kwamba ukifanya pumzi kama idadi mkono wa kushoto, hakikisha idadi hiyo hiyo unaifanya mkono wa kulia. Tendo kwenye mabega kama unaogelea au mabawa yanarudi nyuma. Hakikisha duara lako linakuwa pana ili ile joint yako izidi kuzunguka kwa upana pia na kufikia misuli yako kwa upana. Rudi tena mbele. Pumzi yako ndio umeme unahitajika kwa wingi hapa. Zungusha mabega kama unaogelea kwenda mbele vile. Ukishafanya mara kadhaa hapa, shikilia mikono yako kwenye magoti yako. Peleka kifua mbele, kama unakisukuma mbele, pumua ndani, sukuma nyuma. Sukuma kabisa nyuma, unasikia kuna zama na huku nyuma mgongo kunafunguka. Peleka mbele, pumua ndani, peleka nyuma. Sukuma kabisa mgongo. Kama umekalia kiti chako utahisi mgongo wa juu unagusa kiti, na kama hujakalia kitu utahisi kabisa kibiongo cha mgongo. Pumua ndani, pumua nje. Shingo linainama chini, kidevu kama kinagusa kifua. Pumua ndani, pumua nje. Endelea hapa kwa idadi kadhaa, 10 mpaka 15. Ukimaliza, sawazisha tena shingo pande zote mbili, sawazisha mabega mbele na nyuma, sawazisha mgongo, nyumbulishe nyumbulishe kila pande. Tunaenda ya mwisho ya kuunyongorota mgongo kidogo, wachie mikazo, maumivu na uchovu. Pia itasaidia sana kuleta massage kwenye nerves zako mbalimbali zinazoshikiliwa kwenye uti wa mgongo. Tunaanza na mkono wa kulia kwenye goti la kushoto. Mkono wa kushoto unaenda nyuma, Unaweza ukashika kiti ama ukauweka sehemu yoyote. Pumua ndani. Hakikisha mgongo wako umenyooka kwenda juu hadi kwenye utosi. Usidondoshe kidevu hivi. Kidevu pia kimenyooka, mgongo umenyooka. Endelea na pumzi yako. Unazidi kuongeza, labda kugeuka kulifuata bega la kushoto. Kumbuka idadi ya pumzi utakazofanya upande huu wa kushoto. Utafanya hizo hizo idadi upande wa kulia. Upande wa kulia, mkono wa kushoto unashika goti la kulia, mkono wa kulia unaenda nyuma vile vile. Nyosha mgongo kuanzia chini kuja juu. Nyosha shingo, kidevu pia kimenyanyuka. Pumua ndani. Geuka kulifuata bega la kulia. Unazidi kuzungusha na unauhisi mgongo unanyumbulika ama unajisokota. Pumua ndani. Idadi zile ulizofanya upande wa kushoto ndizo unafanya upande wa kulia. Rudi hapa, sawazisha tena shingo pande zote mbili, kulia na kushoto. Zungusha pande zote mbili, sawazisha mabega nyuma na mbele. Ndio, sawazisha kifua na mgongo wa nyuma. Kwa kufanya hivi umeokoa sana mfumo wako wa ubongo na fikra zake, umeokoa sana mfumo wako wa hisia, emotional side, na mambo ya hasira, mambo ya mikazo, wasiwasi na mawenge. Na pia umeunusuru mgongo wako na viungo vyote vya mwili ambavyo nafsi zake zinashikiliwa kwenye mgongo. Kwa umerudisha nishati ya kutosha kwenye mwili, umerudisha nishati kila kiungo, kila seli, kila tishu ya mwili, na hatimaye umerecharge nafsi yako. Namaste.